Hamjambo wanafunzi, kipindi cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunajifunza maumbo, kwa Kiingereza shapes. Tuyatazame maumbo yetu. Umbo la kwanza hapa ni duara. Kila mtu aseme duara, duara. Na duara kwa Kiingereza tunaita circle. Tutazame baadhi ya vitu ambavyo viko na umbo la duara. Mpira. Tazama mpira wangu, mpira. Mpira au gurudumu la gari pia lina umbo la mraba. Lingine hapa linaitwa mraba. Kila mtu aseme mraba, mraba, mraba. Kwa Kiingereza ni square. Na mraba una pande nne ambazo zinatoshana, ziko sawa. Hebu tutazame pia ambavyo vina umbo la mraba. Kuna dirisha, tazama dirisha langu, dirisha. Kitazama vizuri unaona ni umbo la mraba. Na pia ubao wa mwalimu katika picha yangu ni umbo la mraba pia. Tazama pia umbo lingine hapo ambalo linapendeza sana linaitwa nyota. Kila mtu sema nyota, nyota, nyota. Kwa Kiingereza star. Ukitazama juu angani wakati wa usiku ambazo zinapendeza sana. Hebu tazama nyota zangu angani pale katika picha yangu kuna nyota zinang'aa na kupendeza, na pia nyota zinatumika kupamba au kurembesha mahali. Unaweza pata nguo ambayo imepambwa na pambo zuri za nyota. Kwa hivyo nyota pia zinatumika kupamba. Duara dufu, duara dufu. Duara dufu kwa Kiingereza ni oval, oval. Na kama yai. Tazama picha yangu, yai. Yai ama an egg in English iko na umbo la duara dufu. Tunda langu pale linaitwa tikiti maji au watermelon kwa Kiingereza pia liko katika umbo la duara dufu, duara dufu. Mstatili, mstatili au kwa Kiingereza rectangle, rectangle. Umbo hili pia lina pande nne, lakini pande zake zote hazitoshani. Pande mbili za juu na chini ziko sawa, lakini za pande ziko sawa. Kwa hivyo pande mbili ziko sawa na zingine mbili ziko sawa. Kwa hivyo huo ni mstatili. Meza yangu hapa ni ya umbo la mstatili na mlango wangu pale katika picha yangu pia ni umbo la mstatili. Mstatili. Pembe tatu. Pembe tatu au triangle. Pembe tatu au triangle. Pembe tatu kutokana na jina lake liko na pembe au pande mbili ambazo zimechomoka, ndio maana zinaitwa pembe tatu. Pembe tatu, pembe tatu. Sambusa hizi ziko katika umbo la pembe tatu na mipira yangu pale imepangwa katika umbo la pembe tatu. Pembe tatu. Kwa hivyo tazama mazingira yako, tambua baadhi ya vifaa ambavyo unavipata katika nyumba yenyu au hata shuleni na utambue vimeundwa na umbo gani. Yasome maumbo yale, alafu kazi ya ziada chora maumbo yako kisha uyapake rangi tofauti tofauti. Kumbuka tulisoma rangi katika kipindi kilichotangulia, kwa hivyo utayachora maumbo yako alafu upake rangi tofauti tofauti. Hadi wakati mwingine, kwa heri.